Sema kwamba kama history ya Mount Kenya na ukingpin na uregion na ubabe itaendelea, sisi tumeomba ya kwamba Mheshimiwa Riggy G apave kwa mtu mwingine akwe Deputy President wa William Samoei Ruto, na kama atapave, katiba yetu iko clear within the constitution on how parliament can force Mheshimiwa or the deputy president to step aside, to resign and pave way for somebody else to help William Ruto build the Republic of Kenya, unite Kenya and move this country forward.
Mheshimiwa,
So mambo ya ukabila, mambo ya sijui Limuru 3, sijui Limuru sijui what, ni vitu ambayo zinarudisha nchi ya Kenya nyuma. Ni vitu ambazo zilizikwa in the last election, in the election of William Ruto as the president of the Republic of Kenya. And that's why tunasema anybody who wants to take this country back in playing the regional politics, in playing the tribal politics, that is an enemy of the people of Kenya. That is an enemy of William Samoei Ruto, and he must pave way and give a chance somebody else who will support William Ruto in taking the Republic of Kenya forward, in building and restoring the prosperity, the economy, and uniting each and everybody within the Republic of Kenya.
Ikiwa ataendelea.
T22 ni kura ambayo ilionyesha ya kwamba mwana Kenya amekomaa, kabila zote zimekomaa, and they are ready and willing to vote in a leader not based on his tribe, but based on his agenda and his ideology. And that's why William Ruto was voted in across the tribal line, across the gender line, across the Republic of Kenya.
Okhurula nimanya Julius Opicho, okhurula nimanya ndakhamalakho emika kidogo 10 nende eshindu muo.
Kama hakuna, wacha nikutumie, usinipige picha, nitauza shamba yangu. Kwa hivyo tukie.
Shichira gurupu tsitsile tsitaru inyuma wokhumala amakhuwa keke tsibele tsitabu. Noli omundu omuri nosasia libukana lilio. Lammubolenje butawala khwokhwombokha. Shichira gurupu tsitsile tsitaru inyuma wokhumala amakhuwa keke tsibele tsitabu. Noli omundu omuri nosasia libukana lilio. Lammubolenje butawe lekhamale lekhamale abandu bataru babele beinyuma.
Kwa hivyo kwa ufupi, sisi kama majirani tumepoteza. Nilikuwa na hope tu ya kwamba Opicho atakuwako ili asikie mheshimiwa wetu Musungu akituletea maneno ya mheshimiwa wetu na tusikie bishop wetu ana nini. Ubarikiwe. Tupigie jirani makofi.
Itakuwa ni siku ya kusherehekea siku ya chakula duniani. Labda nyinyi kama serikali ya Kenya Kwanza, kama viongozi, ni kipi ambacho mwafanya kuhakikisha kwamba kuna utoshelevu wa chakula nchini?
I think sisi tume fertilizer.
Rais Ruto, wale tunawaita agripreneur ambao ni zaidi ya 18,000, wafikiri kwamba watasaidia?
Of course, tumekuwa na shida ya in terms of that cha muhimu kwa hiyo ya Riggy G. Hii vingine wacha vizuri.
Hapo kwa Riggy G kidogo tu na mienendo yake kwa saizi ni wasiwasi alionao kuhusu siasa ya succession ya 20.
Wakati Rais Ruto alipendekeza kwamba iwapo president ni mwanaume, bila shaka mwanamke atakuwa deputy.
Cover all. May God bless his word. You expected. That is exactly what happened to David and the men who were with him.
And children were taken as hostages. Their
Kumbe wingu limeinuka, limechora alama ya mkono. Mawingu huwa inajichora kinabii, lakini hatuangalii. Lakini huyu mfanyakazi wa Elijah aliona, akaona. God spoke to David and he said, restoration, the God of David has remembered our nation Kenya.
Tatembea na wewe. Oh, uliwalinda Waisraeli wa Danieli kutoka tundu la simba. Wewe huwainua na wanyonge siku zote.
Na wamekuwa pia kwa maombezi of Churches of Kimilili Praise and Worship Team. Wote msimame kwa miguu yenu.
Ewe Bwana, uniachia mara kwa mara maadui wanizunguka. Umeahidi